Mtu mmoja aitwaye Samsoni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Maana ya mnadhiri maana yake ni msiri wa Mungu. Maana ya msiri wa Mungu maana yake ni mtu aliyeaminiwa na mbingu yote. Naposema mbingu ni pamoja na malaika, makerubi. Lakini yuko mtu mmoja alitokea akaja akaharibu ule unadhiri aliyokuwa amepewa na Mungu. Wako watu maishani mwako kazi yao kubwa duniani sio kufanya mambo yao, ni kufanya mambo kukuharibu wewe. Ni kufanya mambo kuharibu maisha yako. Ni kufanya mambo kuharibu maendeleo yako. Ni kufanya mambo kuharibu heshima uliyopewa. Ni kufanya mambo kuharibu kila kitu ambacho unamiliki. Sema amina kubwa nisikie tena. Fungua kitabu cha Biblia, Waamuzi 16 mstari wa 6. Nisomee pole pole, alafu baada ya hapo soma Waamuzi hiyo. Soma Waamuzi.
Waamuzi 16 mstari wa 6.
Ukimaliza Waamuzi utasoma kitabu cha Ezekieli 16:4. Soma Waamuzi 16 mstari wa 6. Twende.
Waamuzi 16 mstari wa 6.
Naomba ukae ili usome kwa utulivu mkubwa. Soma kitabu cha Waamuzi 16 na ule mstari wa 6. Karibu. Soma pole pole. Watu ni waeleweshe pole pole. Hata kama hauna elimu utanipenda. Hata kama hujabeba sadaka utanipenda. Hata kama ndoa yako ina misukosuko utanipenda kwa injili hii. Sema amina tena. Mbona usemi amina? Sema amina basi kubwa. Na wengine ni wahubiri hapa, mufike nyumbani muone na majibu yenu katika jina la Yesu tena. Na wengine muwe hapa hapa kipindi naendelea, wakati huo mnafunguliwa vifungo vyenu vyote vinaondoka. Hey! Sema amina tena. Soma kitabu hicho.
Waamuzi 16 mstari wa 6.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Delila akamwambia Samsoni,
Delila akamwambia Samsoni, ndio,
tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi.
huyu ni Delila, mwanamama fulani, mwanadada fulani anayejua kupaka makeup, anayejua kushawishi, aliyekuwa na roho ya kulisi kutoka kwa wazazi wake, roho chafu. Ndio maana leo nitakutenganisha na roho za kulisi. Sura sitaitenganisha, utafanana na baba yako yoyo na mama yako yoyo, na mimi nitafanana na baba yangu yoyo na mama yangu yoyo, na watoto wako watafanana na wewe hivyo hivyo, na mama yako watafanana na watoto wako watafanana na baba yako na mama yako hivyo hivyo, lakini roho zao nitazitenganisha, hazitakuwa ni roho zilizojaa uharibifu. Sema amina kubwa nisikie tena. Ndio maana nimesema mwanzoni, wako watu wanaishi kwa wewe kukuharibia, Mwendo wa kufanikiwa, kukuondolea CV zako za kazi. Sema amina kubwa nisikie tena. Wako watu wako special kwa ajili ya kuvuruga mitandao yako ya baraka, mitandao yako ya kufanikiwa, mitandao yako ya furaha ndani ya ndoa. Yaani wako watu, oh my God. Hebu sema amina kubwa nisikie tena. Yaani wako watu ni special, ni specialist. Yaani wao hawadili na mambo mengine, wanadili na kuharibu mipangilio ya watu, mikakati, utaratibu. Wengine unaishi nao, wengine hauishi nao, wengine unawajua kwa majina, wengine huwajui kwa majina. Sema amina kubwa basi nisikie tena. Endelea.
Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki
Delila akamwambia Samsoni. Delila akamwambia, kwa nini umenidhihaki, umenidanganya
na kuniambia uongo.
na kuniambia uongo?
Sasa tafadhali niambie,
Delila akamwambia tena, tafadhali niambie,
waweza kufungwa kwa kitu gani?
unaweza kufungwa kwa kitu gani?
Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya
Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya
ambazo mtu hakufanya kazi nazo,
ambazo mtu akufanya kazi nazo,
hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu.
hapo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzao.
Basi Delila akatoa kamba mpya
Delila akatoa kamba mpya, ndipo akamfunga Samsoni tena, akamwambia,
akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia.
Wafilisti wanakuijia.
Samsoni nayo akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni.
Ndio, Wafilisti wanakuijia Samsoni.
Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani.
Na wale wenye kuotea Samsoni akifungwa akalegea, walikuwa bado wako ndani ya chumba cha siri.
Naye akazikata
Naye akazikata tena kamba zile,
akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi.
akazitupa kutoka mikononi mwake.
Delila akamwambia Samsoni,
Delila akamwambia Samsoni,
hata sasa umenidhihaki,
na tena awamu ya pili umenidhihaki,
umeniambia maneno ya uongo.
umeniambia maneno yao. Nisikilize mwanangu, nataka nikufundishe vizuri, ujue jinsi ya kuishi, jinsi ya kupokea muujiza wako, jinsi ya kutembea katika maisha yako ya leo, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuja kuwatambua watu wabaya. Samsoni akaona kama kero, kwa nini nateseka? Huyu mtu ananiongelea maneno ya ajabu. Delila anamwambia Samsoni, hii awamu ya tatu, wewe si mkweli kwenye maisha yangu, wewe si sahihi. Kama uko sahihi unanipenda, kwani usiniambie siri ya nguvu zako ni zipi? Endelea.
Ikawa kwa vile alimsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhihakika hata kufa.
Ndio, ndio. Roho ya Samsoni ikadhihakika, maana yake ikachoka. Samsoni akatamani hata kufa. My God, my Lord. Endelea.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake
Ndipo alipomwambia yote Samsoni, ilifika mahali akamwambia
Delila.
Delila yote ya moyoni mwake, yote kabisa. Katika maisha yako, jambo lolote linalohusu maisha yako, Sio wanadamu wengine. Haleluya, nisikie tena. Adui wa mtu ni wa wapi? Ni wa wapi? Wa karibu. Endelea.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe,
Akamwambia Samsoni akaanza kuongea ukweli wa maisha yake. Wembe toka nimezaliwa haukuwahi kupita kamwe kwenye kichwa changu.
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
Mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu, manake nimekuwa mkweli wa Mungu. Samsoni anamwambia Delila,
tangu tumboni mwa mama yangu.
toka tumboni mwa mama yangu,
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka,
kama nikinyolewa nguvu zangu zitanitoka, na mimi nitakuwa dhaifu,
nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Delila alipoona ya kuwa ameambiwa yote
Delila alipoona ameambiwa yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamtuma mtu
yaliyokuwa moyoni mwake, akamtuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema,
akaenda akawaita wakuu wa Wafilisti,
njooni huku mara hii, maana ameniambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake.
njooni huko mara hii, maana ameniambia yote aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea,
Wakuu wa Wafilisti wakamwendea,
wakachukua ile fedha mikononi mwao,
wakachukua fedha ile mikononi mwao.
naye akamlaza usingizi magotini pake.
Delila akamlaza Samsoni magotini pake,
Kisha akamwita mtu avinyoe vile vishungi
kisha akamwita mtu mmoja amnyoe vile vishungi kichwani kwake, vya nywele kwenye kichwa cha Samsoni.
vya nywele kichwani kwake. Akaanza kumsumbua,
Delila akaanza kumsumbua Samsoni, nguvu zikawa zimemtoka Samsoni.
nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Akaamka katika usingizi wake,
Samsoni akaamka katika usingizi.
akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
Samsoni akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha.
na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Lakini akujua kama Bwana amemwacha.
Wafilisti wakamkamata.
Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Leo ninakukomboa kwa maombi makubwa. Wakati kama huu umebeba kitambaa cha Mungu, nikumbuke. Kama kuna mtu uliwahi kutoa siri za maisha yako, ina maana usirudie tena. Endelea.
Wafilisti wakamkamata,
Wafilisti wakamkamata Samsoni, wakamng'oa macho,
wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza,
wakamteremka naye mpaka Gaza,
wakamfunga kwa kifungo vya shaba,
wakamfunga kwa vinini,
vifungo vya shaba.
vifungo vya shaba,
Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
na yeye alikuwa akisaga ngano katika gereza,
Lakini zile nywele za kichwa chake
lakini zile nywele za kichwa chake
zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
zikaanza kuota tena baada ya kunyolewa kwake.
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika
Wakuu wa Wafilisti wakakusanyika
ili kumtolea sadaka
ili kumtolea sadaka
Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu.
Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, unajua wewe unapofika mahali ukapata mateso, adui zako huwa wanafurahi sana. Ndio maana nawaambia watoto wangu tuombe sana. Hivyo unavyopitia wako watu wanafurahi. Hivyo mume wako anavyoteseka wako watu wanafurahi. Hivyo ambavyo hauna kazi wako watu wanafurahi. Hivyo ambavyo haulali wako watu wanafurahi. Wako watu wanafurahi mpaka wanapitiliza. Walipoona wamefanikishwa kumkamata Samsoni, wakaenda kwa mungu wao Dagoni ili watoe sadaka, kwa kuwa Samsoni wameshamkamata, yuko mikononi mwao. Sema amina kubwa nisikie tena. Unajua kuna watu mnanielewa na kuna watu hamnielewi. Endelea.
Na hao watu walipomuona
Na watu wale walipomwona
wakamhimidi Mungu wao,
wakamhimidi Mungu wao wa Dragon, maana walisema
maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu
Mungu wetu amemtia mikononi mwetu ya adui yetu,
aliyeiharibu nchi yetu na kuua watu wengi miongoni mwetu.
aliyeua nchi yetu na kuua watu wengi miongoni mwetu.
Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema,
Mioyo yao ikashangilia wakisema, mwiteni Samsoni
mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo.
ili atufanyie michezo hapa.
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani acheze mbele yao.
Wakamwita Samsoni atoke gerezani acheze mbele ya umati. Come on.
Wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Wakamweka katikati ya nguzo za lile jumba.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono,
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono,
niache nizipapase nguzo.
niache nizipapase nguzo. Subiri hapo, nenda mstari wa 28. Huo ni mstari wa ngapi?
Wa 26.
Endelea.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo
Samsoni akamwambia yule kijana, ndio, niache nizipapase nguzo
ambazo nyumba hii inazikalia,
ambazo nyumba hii inazikalia,
nipate kuzitegemea.
nipate kuzitegemea.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu,
Nyumba ilikuwa imejaa watu mabilioni, waume kwa wake,
waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo.
na wakuu wote wa Wafilisti walikuwa mule,
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000
na juu ya dari palikuwa na watu 3,000.
waume kwa wake, walikuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza.
Ndio, ndio, wakati Samsoni anacheza,
Samsoni akamuita Bwana,
Samsoni akamwita Bwana,
Ee Bwana Mungu, nikumbuke.
ee Bwana Mungu, tosha. Hebu malizia huo mstari.
Samsoni akamuita Bwana
Samsoni akamwita Bwana akasema, ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba unitie nguvu.
akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba unitie nguvu na kuomba.
Tosha hapo. Piga makofi madogo nisikie tena. Kamata mstari huo huo, mstari nilikuwa na utafutaji huo, lakini pote na kupitisha ili uelewe mapito aliyopita Samsoni, vipigo alivyopigwa Samsoni, mateso aliyopata Samsoni, shida aliyopata Samsoni, kuonewa alivyoonewa Samsoni, mpaka Samsoni Biblia imeandikwa alitobolewa mpaka macho, macho yakatolewa, yakachukuliwa ndani, yakatolewa. Kuna wakati mwana wa Mungu, adui yako anaweza akasema kwamba amekumaliza, amekukomesha, hauwezi kutoka hapo, hauwezi kupona matatizo, hauwezi kuendelea kiafya vizuri. Naomba nikwambie leo, liko jambo la neno Mungu nikumbuke linaenda kufanya kazi juu yako.